Mtazamaji wa Zaki Digital, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kila aina ya taarifa ya kimataifa ndani ya Zaki Digital. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kila tukio la kimataifa linakufikia kwa wakati. Waziri wa mambo ya kigeni wa Rwanda, Olivier Nduhungirehe, amekosoa ujumbe wa kueneza amani wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani MONUSCO, kwa kutoa mafunzo kwa wanajeshi 120 wa Kongo. Akieleza ukosoaji wake kupitia chapisho lake siku ya jana Alhamisi Novemba 6 kwenye ukurasa wake wa X, Nduhungirehe alidai kwamba MONUSCO inasaidia ukiukwaji wa kusitisha mapigano kwa kusaidia jeshi la Kongo ambalo anadai lina uhusiano mkubwa na kikundi cha Democratic Forces for the Liberation of Rwanda, na hii ni kwa kutumia silaha nzito na ndege zisizo na rubani. Hata hivyo, MONUSCO ilitangaza tarehe 4 Novemba kwenye ukurasa wake wa X kwamba mafunzo hayo yaliyoelezwa rasmi kuwa kwa lengo la kuongeza ulinzi wa raia na hata uwezo wa kijeshi yalilenga matumizi ya ndege zisizo na rubani, utunzaji wa silaha na hata mbinu za uokoaji. Mvutano kati ya Rwanda na DRC unaongezeka kadri muda unavyozidi kwenda, huku Kinshasa ikidai kwamba Kigali inasaidia waasi wa M23. Marekani inasukuma suluhisho la haraka huku mazungumzo mapya yakiwa yanaendelea pale Doha.